Bwana nipo na anasema mwenye jambo lake mwenye wa Mungu. Kwa nini nakuaje?
Kama kawa.
Wewe ni Mungu. Bwana, hebu watu wanahitaji kujua leo usiku unaitwa usiku wa nini?
Basi kwa usiku wa G party.
Jipate. Ulifikiria nini sema jambo G G G kama G?
Kwa sababu ndio miondoko naondoka nayo.
Eh.
Na ambao fans wangu wamependa niondoke nayo.
Eh.
Ndio maana nimependa kuita G party.
Okay, muda mwingi sana watu wakisema neno G wanajua kwamba ni mdogo. Wewe upande wako wewe kama unazungumza vipi jamii nayo?
Nazungumzia ndio jini Elisha, lakini kwamba yeye ametamka tu kwamba kama ni gandi fulani, ila mimi kuiendeleza fulani na kuitilia mbwembwe fulani hivi ndio imekuwa kama icon yangu yani.
Okay. Okay. Ni muda gani yani almost kama siku ngapi umetumia nini kuandaa jambo lako kama lile?
Nimetumia kama wiki mbili, wiki moja na nai.
Okay.
Wiki moja nai.
Okay. Mtu kabisa kushauri kuandaa jambo hili nilikuwa ni nani?
Ni mashabiki zangu.
Fans.
Fans wangu.
Okay, kwa upande wa TikTok wenzako.
Hata matiktoka pia walishauri kwamba mbona fulani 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 akaona mbona nawe unaweza ukaunda kitu chako.
Okay. Ukiuliza swali moja kwamba kitu gani ambacho unajivunia toka umeanza TikTok mpaka sasa hivi?
Nimejivunia kitu gani? Kujivunia nimejivunia vingi. Kwa sababu utajivunia kujulikana kwa kiasi fulani, mtu kukufahamu na kukutambua kwamba bwana yule ni mtu fulani na anasupport kitu fulani, na anatambulisha kitu fulani kwetu.
Okay. Na wewe mwenyewe husika una gang ya watu wangapi nyuma yako? Una gang ya watu wangapi nyuma yako mpaka sasa hivi?
Una gang ya watu kama 60 na
60 na. Kwa maana kwamba ni kama chino.
Kama timu.
Okay. Na ukisema uzungumzie kwamba maisha yako halisi ya zamani na maisha yako sasa hivi, unajua na mtu gani uko baadaye? Maisha yako halisi kwamba ya zamani na sasa hivi, yani unajua na mtu wa aina gani hapo baadaye?
Kwa kiasi fulani naona kuna level fulani nimeivuka. Kwamba kuna level fulani umetoka hivi ya hali fulani hivi na kusogea sehemu fulani ambayo Mungu anasaidia, Mungu anasaidia.
Ndio. Hivyo ndio mahusiano.
Eh?
Hivyo ndio mahusiano.
Mahusiano.
Eh.
Mahusiano yapo.
Yapo. Ifike. Jina la mpenzi wako, jina lake herufi yake ya kwanza ni jina la.
Eh?
Sio mpenzi wako herufi yake ya kwanza kabisa ni jina gani?
Kwa herufi hapo. Kwa herufi siwezi kutaja.
Kwani bado hujiamini sasa?
Kwa sio kujiamini.
Eh.
Wewe bojeli wewe.
Hapana, kama mashabiki zake anataka kujua. Na mama anasema anataka kujua kwamba bwana baba wangu nitaja leo. Yangu ya kwanza kabisa.
Hiyo iache.
Niache
Kwa sababu kuna wengine wanajua mapenzi wengine.
Eh.
Kwa anazingua sana. Naweza nikataja kwa hapa bwana, mimi mpenzi wangu mtu fulani. Kesho kuta ukasikia bwana mpenzi mwenyewe umemchi.
Umeachana. Okay.
Na kwa hiyo sio nikutaja herufi gani.
Okay.
Ila jua mahusiano.
Neno moja kwa mashabiki zako naambia jambo gani?
Mashabiki mimi nawakubali. Bali sana kwa support. Pia anapenda, wanaona anapenda wanachokifanya na nitazidi kufanya wanachokipenda.
Role model wako kwenye upande wa muziki wa Singeli na Bongo Flava, wasanii wawili tofauti. Ni msanii gani na msanii gani?
Nahisi tayari ushamjua.
Hakikisha.
Ya, sasa sio nani?
Kwenye Bongo Flava.
Bongo Flava.
Eh.
Hapo Bongo Flava. Hapo ni Bongo Flava mimi nakubali wote.
Wote. Nimeona list ya wasanii wapo wasanii zaidi ya 50. Nini maana yake kuweka wasanii wengi sana?
Kwa sababu mimi na support kazi zao na pia ndio maana nao wamekuja kunisupport kwenye jambo lao.
Okay. Neno la mwisho kuambia watu ambao wanaingia ndani ya video leo.
Nachoambia kwamba waingie ndani waone vibe uko ndani wataenjoy. Sitoangusha, show ni ya kibabe.
Okay. Eh bwana, whistle video videoboy.com dada yake na vile na GT kama sasa mtu akihitaji t-shirt anapata design gani?
Eh?
T-shirt mtu anahitaji sasa anapata ipataje G?
Mtu akihitaji Akini DM kwamba kwa TikTok mtu akini DM atapata, ambao mafans zangu tunajuana mawasiliano tu popote anapelekea.
Eh. Na gharama ya t-shirt kwa kuepuka vishoka. Gharama ya t-shirt shilingi ngapi?
Gharama ya t-shirt nauza 18,000.
Okay, maana yake akienda kununua bei mbali, yani bei kali zaidi ya hiyo, maana yake ameshakuliwa, si ndio?
Yeah.
Bwana, tuendelee kuishi videoboy.com dabaki na kutokana nyuma ya kamera kuna media nyingi sana zimejaa. Watu wale mtoto, maana yake ndugu yangu nijipanga, nyuma kamera yangu ipo ndugu yangu ya Singeli, misha videoboy.com dabaki.